Wapenzi watazamaji, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Sogea karibu niwapakulie yale ambayo yametendeka hii leo, siku ya Ijumanne ambayo imeweza kukamilika tarehe 2 Julai mwaka 2024. Vijana wa Gen Z pamoja na Wakenya wote waliweza kujitokeza wakaelekea barabarani ili kuweza kuandamana wakilalamikia uongozi mbaya wa taifa la Kenya. Waliweza ama wameweza kugundua kwamba wasipojitokeza wakalalamika, utawala ambao uko mamlakani utaenda kuwakalia kutoka kwa vichwa vyao. Utawala ambao uko mamlakani utaenda kufanya maamuzi bila ya kuweza kuwashirikisha wananchi. Tumeweza kuelewana, ladies and gentlemen. Nimeweza kuona maandamano kote nchini and most of the Gen Zs inaonekana kwamba wanataka kuprevent na kuweza kuwaokoa pamoja na kuepukana ile tabia ya maafisa wa polisi kuweza kuwatwanga wananchi without no reason. Katika kanda hii ninataka kuielekeza moja kwa moja. I'm dedicating this video to our police women and policemen across the country. Nanielewa? Kuna wale afisa wa polisi ambao waliweza kutumwa badala ya kuweza kulinda amani, badala ya kuweza kuwachunga vijana wa Gen Z pamoja na Wakenya ambao wanaandamana maandamano yao yawe ya amani, wao walienda kuwarushia Wakenya tear gas pamoja na kuweza kuwapiga risasi Wakenya. So I'm dedicating this video to you, those reg police, na kuomba uweze kuwatch hii video ambayo iko na zaidi ya dakika moja, alafu nitarudi tuweze kuzungumza kila ambacho utakuwa umekiona pale.
Chai!
I don't want peace. I want problems always.
This video was captured in Nairobi during the Gen Z protests. I think hapa umeweza kuona maafisa wa polisi ambao wako mpaka na ngao, wako na rungu, wako na bunduki, wakiwa wanakimbizwa kama watoto na vijana wa Gen Z. Maafisa hao wa polisi ambao walikuwa, I think walikuwa zaidi ya 10 na wananchi walikuwa wengi, waliweza kuzidiwa, wakaamua kutorokea nyuma ya duka, ama waliamua kuingia ndani ya duka alafu watoke kutoka nyuma ili wajifiche. Hawakujua kwamba vijana hawa wa Gen Z walikuwa wameweza kupangana kwamba wachache wapite mbele, wengine wapite nyuma, tuweze kuwakamata hawa wakora, because mwananchi mwenye yuko na akili awezi akaanza kuchokoza afisa wa polisi. Hivyo basi afisa wa polisi ndio waliweza kuanzisha mchezo, ndio waliweza kuanzisha hivi vita. Up to an extent wananchi wakaanza kuwakimbiza.
Maafisa wa polisi inaonekana waliweza kulemewa, wakaamua kutorokea duka ya mtu ili watoke nyuma, wakakamatwa. The police were overpowered. The Gen Z arrested these Kenyan police. Sijui wanawaita anti-riot police. Kisha wakaanza kuwatembeza kwa barabara kama watoto. Unanielewa, ladies and gentlemen? This is a good lesson to all police women and policemen across the country that power belongs to the people and the power does not belong to the police. Na hili ni funzo kuelekea kwa maafisa wa polisi kwamba unaweza ukawa umebeba silaha, unaweza ukawa umebeba rungu, umebeba ngao, umebeba bunduki na mwananchi amebeba mawe, lakini mwananchi hakuzidi nguvu. Tumeweza kuelewana, ladies and gentlemen? So maafisa wa polisi, hawa wananchi walikuwa wanawafunza lesson nzuri kabisa kwamba kipindi ambapo mmeweza kutuma kuelekea kwa maandamano, wewe wacha wananchi waweze kuandamana kwa amani, wacha wananchi waweze kuandamana kwa uzuri wao, hawataweza kuharibu mahali ya mtu. Hapa hivi mmeweza kuona kwamba hawa maafisa wa polisi ndio wanaenda kuharibu duka ya mtu, wanatoroka kwenda nyuma, wamekuwa overpowered by the people. Kumbuka kwamba afisa wa polisi huyu Mkenya ambaye anaandamana anakutetea mpaka wewe, anakutetea mpaka wewe. Kile ambacho anapigania kiweze kupunguzwa, kama ni ushuru, sio eti kwamba mwananchi ndiye anaenda kufaidika peke yake. Hapana, mpaka wewe afisa wa polisi utaenda kufaidika. Are we in agreement? Afisa wa polisi, kama mwananchi anaandamana akitaka corruption iweze kuisha katika taifa la Kenya, hata wewe siku moja utalia kwamba serikali iko na corruption, kwa sababu I know very well katika taifa letu lazima uweze kutumia pesa ili mpendo wako aweze kuajiriwa kazi. What about afisa wa polisi hauna pesa za kuweza kuongana mtoto wako ama ndugu yako, dada yako aweze kuajiriwa? Wakati huu utaanza kulalamika. Tunataka corruption iweze kuisha kutoka kwa taifa la Kenya. Our good brothers and sisters in police, hawa wananchi wanaandamana vile vile, hata na nyinyi muweze kusaidika. Mnakumbuka hii serikali iliweza kuwadanganya kwamba chini ya siku 100 watawajengea nyumba, wataweza kuongezea mishahara, watawajengea maafisa ambayo ni mazuri. Serikali hii imeweza kupita zaidi ya miaka 2, imeweza kulifanya hilo? So wananchi wameweza kugundua kwamba ili serikali hii iweze kufanya kazi lazima iweze kushtuliwa kidogo. So afisa wa polisi, wacha wananchi waweze kushtua serikali yao. Mnajua kweli kuna vijana wa Gen Z wenye wameweza kumaliza vyuo vikuu, nikimaanisha university, lakini hakuna kazi. Kipindi ambapo wanaenda kuuliza serikali kazi, wanawaambia tuliweza kuingia afisini tukapata uchumi umeweza kuharibiwa na Uhuru Kenyatta. Miaka mingapi ambao watachukua kuweza kuunda ule uchumi? Afisa wa polisi, tulia tuweze kusafisha taifa letu, tuondoe uchafu wote. Kama mtaenda kutulia, mtafunzwa lesson ambayo hamtaweza kusahau. Kumbuka kwamba umeweza kubeba risasi na bunduki. Unaweza ukawa unawatishia wananchi kwamba utaweza kuwaua, but hauwezi ukawaua wote. What about mwananchi mmoja aruke aweze kutoa risasi kwa ile bunduki yako? Utabaki ukiwa unafanya nini? Nothing. Utachapwa. So wacha wananchi waweze kufanya kazi yao. Afisa wa polisi, nimeweza kugundua kwamba mkiwaacha wananchi waweze kuandamana kwa uzuri, hawataweza kuchoma hata barabara, hawataweza kubomoa hata duka, but The moment mnaanza kuwarushia vitoza machozi is the moment hawa wananchi wataanza kukimbilia, maybe waingie kwa maduka, maybe waweze kuchoma barabara, maybe waweze kuharibu mali. So our message to you policemen and police women, ndi ambapo wananchi wanaandamana kuweza kutoa uongozi ambao umeweza kuoza mamlakani, please step aside, wacha wananchi waweze kunyorosha taifa lao. Afisa wa polisi, just imagine the president has spent 18 billion in the less than 9 months traveling abroad. What about zile pesa ambazo ameweza kutumia 18 billion zingeweza kutumika kuweza kuongeza nyinyi mishahara? What is your take, ladies and gentlemen? Wewe unaona kwamba vijana wa Gen Z ndio wanawachokoza maafisa wa polisi ama maafisa wa polisi ndio wanaleta stress zao kuelekea kwa vijana wa Gen Z? Sema nasi na rejea na mengi.